Askofu mlezi mkuu wetu na hakika mkuu wa shirika letu la Mitume wa Huruma ya Mungu, mlezi wa shirika letu la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania, Padri Wojciech Adam, wapendwa mapadri, masista na mitume wote wenzangu, huruma ya Mungu nitaimba milele. Nipende kuleta kwenu taarifa fupi ya shirika letu la Mitume wa Huruma ya Mungu. Taarifa fupi ya shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania kwa mlezi mkuu wa heshima wa shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila, Jimbo Katoliki la Musoma, leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024, kwenye sherehe na hija maalum kwa heshima ya mitume wakuu wa huruma ya Mungu hapa parokiani Kiabakari. Mhashamu Baba Askofu, shirika hili kutokana na malezi na kibali chako lilianza rasmi mwaka 2018 na makao yake makuu ni hapa parokiani Kiabakari katika jimbo letu la Musoma. Hakika ni faraja kwetu wote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania, hususa katika jimbo la Musoma kwa ajili ya ustawi wetu wa kiroho na kimwili. Tunakushukuru sana Baba, wewe uliye mlezi wetu wa heshima, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yani TEC, maparoko wetu katika parokia zetu mbalimbali hapa Tanzania, pamoja na mlezi wetu wa shirika Padri Wojciech Adam kwa ajili ya kutulea na kutukomaza katika utume huu kwa manufaa ya taifa la Mungu. Hapa nchini Tanzania tayari tunayo matawi ya shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu katika majimbo na parokia zifuatazo. Kwa Tanzania, katika jimbo la Musoma, parokia za Sirari, Tarime, Rozana, Rebu, Komaswa, Komge, Ingri, Nyegina, Kiabakari, Musoma mjini, Mwisenge, Nyamiongo na Kiagata tayari tunayo matawi. Katika jimbo la Bunda tunalo tawi katika parokia ya Bunda. Jimbo la Kahama ni katika parokia za Roho Mtakatifu Majengo na Masumbwe. Na katika jimbo la Geita utume huu tawi letu leo hii linazinduliwa katika parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema. Na katika jimbo la Dodoma ni katika chuo kikuu cha UDOM, pale tuna tawi. Jimbo la Homa Bay nchini Kenya tunayo matawi mawili katika parokia za Isibania na Nyamaharaga. Jumla ya watakaji watakaopokelewa leo Baba ni 82 na ambao hawakuhudhuria ni 45. Jumla ya wanashirika kamili mpaka leo hii mwezi huu Oktoba ni 288. Watakaosimikwa kwa kuwa wanashirika kamili kwa mwaka huu ni 32 na 22 hawakuweza kuhudhuria. Hivyo jumla ya wanashirika kamili endapo wote wangehudhuria kwa mwaka huu ingekuwa 310. Hii ni mbali na wale ambao ni mmoja mmoja, hao wanatokana na matawi yale ambayo yapo. Ombi: Baba mlezi mkuu wa shirika, kutokana na ukweli kwamba ujumbe wa huruma ya Mungu una umuhimu mkubwa kwetu na wanadamu wote, tunaomba kwa msukumo wako na kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Utume huu wa huruma ya Mungu uhimizwe pia na mababa paroko wetu katika parokia zetu ili uweze kuenea katika majimbo yote na katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mhashamu Baba Askofu, sisi tuliopokelewa leo katika shirika na wote tuliosimikwa kuwa wanashirika kamili, tunakushukuru sana kwa malezi yako katika shirika letu, na tunaahidi kuwa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kutumika kama tunavyoelekezwa kwa kufuata pia katiba ya shirika letu. Tunamuomba Yesu wa huruma aendelee kutulinda kiroho na kimwili na kutudumisha katika utume wetu wa kuitangaza huruma ya Mungu. Wako katika utume Joseph Nyiraha, mwenyekiti kamati tendaji ya Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania. Huruma ya Mungu nitaimba milele.